Habari, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Habari, Karibu tena katika channel yako ya Fdacxaviertz. Leo tunaenda kujifunza jambo jingine tena. Tunaenda kujifunza jinsi ya kubadilisha icon yako, muonekano wako wa GB WhatsApp au WhatsApp kwa nje. Ukiangalia hapa, ndio hapa WhatsApp yangu ina rangi nyekundu, lakini kama unataka sijui ni pinki au nyekundu, kama unataka uibadilishe sasa hii icon yako hii hapa ya WhatsApp iwe kwa rangi unayoitaka wewe, ndio kitu cha kwanza kabisa utafungua WhatsApp yako hiyo. Utasubiria ifunguke ili uweze kubadilisha icon yako. Then utabonyeza kwenye hivyo vidoti vitatu kwa pembeni kulia kwako, utabonyeza hapo, itakuja GB settings, utabonyeza hiyo GB settings hapo, then utasubiria ifunguke. Ikishafunguka utakuja sehemu moja hivi imeandikwa Universal, basi utaibonyeza. Ukishaibonyeza kuna color hapo amekuandikia, kuna style, look and feel, kuna hide media, kuna backup and restore, kuna settings. Basi wewe utakuja moja kwa moja kwenye style, look and feel, hapo utabonyeza. Ukisha bonyeza hapo utachagua sehemu iliyoandikwa launch your icon, your icons. Hapa utabonyeza hapo, si ndio? Ukishabonyeza hapo utaona kwamba kuna icon za aina nyingi hapo wameziweka. Umeona kwamba unaweza ukachagua yoyote ukaiweka hapo ikawa ndo muonekano wako. Hata mtu akishika simu yako anaona icon ya simu yako ya GB WhatsApp yako ni tofauti na nyingine. Basi mimi nitachagua hapa. Umeona kuna za aina nyingi hapa, naweza nikachagua labda GB WhatsApp yangu hapa iwe na muonekano wa rangi, tuchukue iko wapi hapa, tuchukue yoyote tu, wewe unaweza ukachagua yoyote. Mimi ngoja nichukue hii hapa, nachukua hii hapa nyeusi, icon nyeusi namba 39, basi na update. Umeona mpaka hapo nitakuwa nimeshaibadilisha. Basi ukirudi kwenye simu yako, si ndio, ili ukaangalie GB WhatsApp yako icon kwa nje, muonekano wa nje itakuwaje, si ndio? Utarudi hapo, utabaki and then utaitafuta inakuwa imejisave sehemu nyingine, unaiona kabisa ni hapa. Umeona imeshabadilika tayari kwamba imekuwa na rangi gani, muonekano wa rangi. Umeona? Basi ni hivyo tu. Kama hutataka hiyo rangi nyeusi au mimi nikitaka nirudishe vile vile ilivyokuwepo mwanzo, mimi naweza nikabonyeza tu hapo hapo kwenye WhatsApp. Umeona? Nikibonyeza hapo na ingia tena kwenye hapo bar hizo tatu, naingia kwenye GB setting. Umeona? Kisha ingia hapo, naingia kwenye Universal, nakuja kwenye style, look and feel, chagua kwenye launcher icons, nitabonyeza hapo and then nitaangalia ipi mimi ninayoipenda. Kama nataka nirudishe ile ile iliyokuwepo mwanzo, ikuwepo nyekundu, basi nabonyeza tu hapa, nabonyeza tayari new icon copied, basi itakuwa imerudi vile vile kama ilivyokuwepo mwanzo. Unaona, tarudi hapo, nitaenda kuiangalia. Umeona, ukiangalia hapo ni hapa tayari imeshajisave. Basi usisahau kusubscribe, kulike.